Fakafiuhu ala ihsanihi, mlipeni mukafa kwa hiyo ihsani yenu, bimithlihi, kwa mfano wake, au khairi minhu, au bora kuliko hiyo. Miongoni mwa ihsani ayuha talaba ni kuwafanyia ihsani walimu wenu, kuwafanyia ihsani walimu wenu katika mambo, katika marakiz au katika madaris au katika vyuo. Utakuta wanafunzi wanawaita walimu wao majina mbalimbali ambayo sio mazuri, au utakuta wanafunzi wanaita walimu wao majina ambayo hayafai. Utakuta wanafunzi wanakaa wanawajadili walimu wao. Utakuta wanafunzi wanakaa wanawateta na kuwasengenya walimu wao na kuwasema vibaya, kwa mwalimu fulani ana kiherehere, mwalimu fulani anataka kutufuatilia, mwalimu fulani anatuonea, mwalimu fulani anafanya kadha, basi na kuwasema vibaya wa ila dhalika. Jambo ambalo yani athari nyingi ambazo zimepokelewa kwa salafu salih ni ihsanu dhanni bil muallim, kumfanyia dhana nzuri mwalimu wako. Mwalimu unamuona anafanya jambo fulani ambalo unalihisi kwamba ni makosa, basi mdhanie vizuri, useme kwamba la'allahu kadha, la'allahu kadha, mtafutie udhuru. Lakini wanafunzi kukaa mkajiona kama nyinyi ni wabora kuliko walimu wenu, mkajiona kama nyinyi ni wabora kuliko kadha, mkawa mnamfadhilisha huyu juu ya huyu mwingine. Wala yu'rafu al-fadilu min al-mafdhuli illa bittaqwa, hafahamiki yule ambaye ni mbora kwa yule ambaye si mbora isipokuwa taqwa. Inna akramakum 'inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu wenu. Uhadhirukum hadha ya ikhwata, na kutahadharisheni jambo hili litakuharibieni, jambo hili litakuharibieni ikhlas, jambo hili litakuharibieni kwamba aljazaa min jinsi al-amal, mtakuja kusema kuambiwa hivyo na nyinyi wakati mnasomesha. Jambo hili litakupelekeeni katika mambo mengi mno ambayo ni mafasida sayia, mafasida ambayo ni mabaya. Kwa hiyo utakapokuwa umeona mwalimu anakufuatilia, hebu jitazame kwamba je, una nini? Je, kweli amekufuatilia katika jambo la makosa? Utajikuta kama unakosa. Anataka uwe na katika kheri, anakutakia kheri, anataka uwe mbora. Kwa hiyo ihdharu, angalieni msiwaseme vibaya walimu zenu, msiwasengenye, msiwafanye kadha. Iftari kwamba huyo mwalimu wako angekuwa wewe ni tabi'i, yeye ni sahaba, ungemsema sawa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huyu ndiye aliyerithi elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na anakufikishia. Huwezi kuingia katika haramu ya kumsengenya mwalimu wako na kumsema vibaya mwalimu wako. Achia ngazi, nenda katika sehemu ambayo ina walimu wa bora, ukakae huko, ukasome huko huko, kuliko kukaa katika sehemu ambayo kuna mwalimu anaingia darasani na kusomesha qala Allah qala Rasul, unaweka taaliki, anakuambia neno hata kama ni katika maana al-mufradat, lakini wakati huo ukirudi huko nyuma katika chumba chako, katika sakani yako, unaanza kumjadili mwalimu. Wallahi ya ikhwata, hilo swala si zuri na wala halifai. Tumefahamiana ikhwata, ni jambo ambalo halifai, halifai, halifai. Ni jambo ambalo inatakiwa mara kwa mara tuwe tunahusiana, tuwe wale shabani tahaba lillahi azza wa jalla, vijana wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yatahabani lillah, wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaftariqani li ajlihi, na wanatofautiana kwa ajili ya Allah. Haifai wanafunzi wawili wakapendana kwa leo kwa sababu tu wananusuliana kwa ajili ya batil, wananusuliana kwa lengo la kumsema mwalimu fulani au walimu. Haifai sana kama hilo, haifai abadan. Hilo jambo litakunulia ikhlas. Usiwe unasoma ukaona kama mashaallah elimu imeingia. Hebu fikiria wakati unaingia markaz, fikiria wakati unaingia katika madrasa. Je, ulikuwa hivyo? Ulikuwa vipi mwanzo? Je, ulikuwa unafahamu au ulikuwa hufahamu? Naam. Lamma ja'alta nafsaka aliman min muallimik, ulipokuwa umeona nafsi yako sasa ukaijalia kama inajua, Kuliko mwalimu wako au baadhi ya walimu wako, ukawa unawasema vibaya kama mwalimu fulani labda hajui vizuri, au mwalimu fulani anajua vizuri, au mwalimu fulani ni bora, au huyu si bora. Basi jalia kwamba huyu mwalimu yeye ndiye amewekwa kwamba akusomeshe, lakini wewe hujawekwa. Yaani jalia nafsi yako kama ya mwalimu, lakini hii nafasi sio ya kwako. Sisi tumefahamia hiyo pata. Jalia kwamba kapendelewa ndio katika subira. Kwa hiyo ishi katika subira, lakini kuishi katika eneo ukawa mathalan katika markaz kazi yako ni kuwatunga walimu, kama mwalimu fulani kiherehere, mwalimu fulani anafuatilia sana, mwalimu fulani hafai, mwalimu fulani mimi ni bora kuliko yeye, hilo swala la yajuz. Anakufanyia ihsan, akija kwa akiamka asubuhi anafikiria kwamba haya maalumati nitayafikisha vipi? Hii hadithi hii naisoma, maana yake naifahamu mimi mwenyewe, lakini je, nitaifundishaje kufikisha kwa mwanafunzi? Yufakir, anafanya rak'ataini, anafanya adhkari, ya Rabbi allimni kaifa uallimuhu, ya Rabbi nakuomba unifundishe, unipe taufiki, nitafundisha vipi? Anaangalia kwamba sija kukanda. Unajua maana kukanda? Asija akakukanda, yani akakupitisha wima, akakufunika. Sasa wewe umelala, yeye yufakir kama sasa hayo maalumati atayafikisha vipi? Wewe kumbe unafikiria uko unamsengenya, unamsema vibaya, unasema hafai, unasema wama ila dhalika. Kwa kweli hilo kila mmoja inabidi muwe mnapeana mawaidha, msipendane katika batil, pendaneni katika khairi. Pendaneni katika khairi, mtakuja kupata madhambi, mtakuja kukuta mtakuja kuwa kama vile muflis. Tatibi bikathrati sala, unakuja na sala nyingi, wa bikathrati siyam, na saumu nyingi, wa bikathrati ibadat, una ibada nyingi umefanya, walakin jambo kubwa umemsema vibaya mwalimu wako. Huwa ahsana ilayka, anakufanyia ihsan, lakini bil muqabil, baada ya kumlipa au kumpa mkafa ukamwambia dua, unaanza kumsema tulaqibu bi alqabin sayyi'ah, unaanza kumpa laqab, unambandika majina ambayo ni mabaya. Tufahamia na ifuata. Kwa hiyo man sana ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, mukafa sio kumsengenya na kumtuma majina mabaya. Mukafa sio kumsema vibaya kwa watu. Mukafa ni kumwambia dua na kumfanyia ihsanu dhann. Ule muamala unaomfanyia mwalimu wako usubirie huko mbele, usubirie huko mbele. Aljazao min jinsi al-amal, aljazao min madha ya fata, min jinsi al-amal. Na una malipo ni kama yale yale matendo uliyofanya, ndio hivyo hivyo utakapolipwa. Kwa hiyo zile alqab na yale maneno ambayo niliyasema kwa mwalimu wako yasubirie, yangojee, lakini pia utapata dhambi, kwa sababu ukisema wewe kuomba msamaha. Sisi tunafahamia na ibada huendi. Kwa haya ni mambo ambayo yako katika maraki nyingi, yako katika maraki. Ukuta mwalimu anafuatilia kuhifadhi, basi wanamsema, anafuatilia nidhamu wanamsema, anafuatilia kadha wanamsema. Sheikh, naam, ukiona kwamba una ilmu imeenda inapanda, walillahi alhamdu, tatajaddadu alayka an-ni'am, ni'ma zinamiminika, an-ni'am tati, elimu kila kicha inaingia, elimu kila kicha inaingia. Nini wajibu wa shukuru? Nini wajibu wa nini wa neema? Shukuruha, inabidi mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lillahi alhamdu, elimu inaingia, na umfanyie ihsan mwalimu wako kwamba umseme vizuri, umtaje vizuri, na yale mabaya unayoyaona basi yafukie, na ukiangalia na kwa si mabaya. Kuna ubaya gani mwalimu kufuatilia kwamba uhifadhi? Kuna ubaya gani mwalimu kufuatilia kwamba ufagie? Kuna ubaya gani mwalimu kufuatilia usafi? Kuna ubaya gani mwalimu kufuatilia kwamba uandike tamrina? Kuna ubaya gani mwalimu kufuatilia kwamba usimame uzungumze mbele ya ikhwa wenzako kwa lengo la tajriba na takrari, upate mazoezi na tamrinati kwa lengo ili baadaye uweze kuwa ni dai? Kuna ubaya gani mwalimu kufuatilia katika adabu, uwe na adabu nzuri Kuna ubaya gani? Kuna ubaya? Bali kuna uzuri. Narji ila dars. Ma'rufan, al-ma'ruf ismun jami'un lil khair, ni jina ambalo linakusanya mambo ya khair. Fakafi'uhu ay ala ihsanihi, katika ile ihsani aliyokufanyia, bimithlihi, kwa mfano wake, au khairin minhu, au khairi. Wewe kama ni mwanafunzi, mbabi ni mithali na raki katika mwanafunzi, na unaona huyu mwalimu amepigika, huyu mwalimu ana shida. Ukienda kununua chapati pale, kanunue mbili, moja ni yako, moja ya nani? Moja ya nani ifuata? Moja ya mwalimu. Muombe dua kama Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yake yaweke vizuri. Naona mfanyie kadha. Lakini hata ile ibtisamu, kutabasamu mbele ya mwalimu wako, ikrama lahu, ile heshima mbele ya mwalimu wako, ikrama lahu, hii ni katika nini? Ni katika ijlali Allah azza wa jalla pia. Hii ni katika ijlali Allah azza wa jalla. Inna min ijlali Allah ikraman lidhi shaybati muslim wa hamil alquran. Katika kumtakasa, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kumkirimu mtu mzima na yule aliyebeba Qur'an. Kubeba Qur'an ni nini? Ni kuhifadhi pamoja na amali na kujua zile maana ambazo katika Qur'an. Mwalimu wako, naam, unasema mwalimu hajahifadhi Qur'an. Naam, hajahifadhi Qur'an, lakini kahifadhi muktadha wa Qur'an. Kahifadhi muktadha nini? Yani mambo ambayo ni wajibu yanayoendana na Qur'an, yanayodhaminiwa na Qur'an, ukahifadhi. Ndio maana mwalimu wako anakusomesha. Na ndio maana kwenye Qur'an akaweka sharti, akasema ghairi alghali fihi wala aljafi anhu. Kwenye Qur'ani kama au amebeba Qur'ani asiwe na ghulu. Raita asiwe na nini? Asiwe na ghulu, akawa ni khawarij. Yukafir bil Qur'ani almuslimin, akawa anakufurisha Uislamu kupitia Qur'an kwa sababu hajui, la yaarifu maaniha, maani hajui maana za Qur'an. Lakini si hivyo tu, akawa wala aljafi anhu, akawa hii Qur'an haifanyii kazi, hajui yale ambayo yanaendana na Qur'an, hajui yale mambo ni wajibu katika Qur'an, hayafahamu huyu abadan. Walau kana hafidhan lilQur'an harfan harfan, hata kama hiyo Qur'an inakuwa imehifadhi moja kwa moja kwa herufi, mithlu hifdhi surati al-Fatiha, kama vile kila mmoja anajua surati al-Fatiha, atakuwa bado, atakuwa kama vile yule ambaye atakuwa kama vile himari yahmilu madha, yahmilu asfar, kwa sababu hajui, hafahamu iliyokuwa ndani ya Qur'an, kabeba tu amefahamu. Lakini huyu Qur'an ameibeba kwa yale zile maani zilizopatikana Qur'an, muktadayat, mambo ambayo ni ya wajibu katika Qur'an anayafahamu, mambo ambayo ni makatazo katika Qur'an anayafahamu, na anayefahamisha katika umma na anayefanyia kazi. Na miongoni mwa watu wanaofahamisha yale ambayo yanaendana na Qur'an na yale ambayo ni wajibu katika Qur'an, kama anakufahamisha wewe. Thumma tati baadaye tulaqibu bi alqaba sayyi'a, unaanza kumuita majina hii, unasema kwamba huyu amefanya kadha. Hadha la yajuz, haifai hiyo, haifai. Hata mwalimu ukiona amekosea ukaenda kuuliza ukahisi kama amekosea, kuuliza kama mbona shekhe fulani alisema hivi, unasema shekhe kadha na kadha, unatoa udhuru. Huenda hiyo maana aliyokupa kuna kitu kimesababisha hiyo maana. Sasa jaribu kustafsiri kama vipi, mbona maana hii shekhe na kuna kadha na kadha, pia nini, sisi tumefahamiana ifuatayo. Hapo uone ukiwa na adabu na mwalimu wako, ukimfanyia ihsani mwalimu wako, uone itakuwaje baadaye.